Kutia kwangu, lakini ukweli hata wao wanaona, kwa sababu je, macho hayadanganyi, macho kama kioo tu, yani hayadanganyi. Umeona kitu kizuri kinaonekana, kwa sababu ukiangalia design wao anachokifanya ni kuwachezea akili mashabiki wao. Yani jezi ya msimu huu ya kwenye ligi wamewaletea kwenye jezi ya kimataifa. Umeona, yani kilichobadilika pale ni kitu kidogo sana. Kwenye michirizi ya kwenye jezi ya blue wamekuja kuileta nyekundu yake. Umeona wameitia michirizi. Mikato ya bukta ya kwenye ligi ndio wamekuja kuileta kimataifa. Yaani ni vile vile, hamna kitu kilichobadilika. Kwa jezi ya Yanga kiujumla ni kali. Yaani jezi kali, matirio ya jezi ni mazuri zaidi tofauti na jezi ya Simba.
Na bwana, unakubaliana nawe kwamba jezi ya Yanga ni nzuri zaidi kuliko jezi ya Simba? Mmefeli kwa maana ya Simba.
Kaka, mimi mwanzo kabisa nimeanga jezi ya Simba niliona. Niliona jezi ya Simba ilikuwa nzuri. Nilikuwa nabisha hapa. Jezi kwamba ni nzuri hivi, lakini kwa ajili ya kuangalia mara ya pili ase ndio yale yale. Yaani unatoa hela mfuko huu unaweka mfuko huu. Maana jezi haina mabadiliko yoyote. Michirizi ndio ile ile kutoka kwenye blue imewekwa kwenye nyekundu. Yaani hakuna kitu chochote kilichobadilishwa.
Bwana, kati ya jezi ya Yanga na ya Simba ipi bora?
Kwanza kabisa mimi naitwa Isa Haji Nasolo. Napenda kuongea kwamba jezi ya Young Africans, jezi ya Yanga ni iko bora zaidi. Yaani viongozi wa Yanga hawajawahi kufanya kitu wakafeli kiukweli, ila mimi ninachokiomba watu wa Simba, sawa, viongozi wa Simba na benchi zima la ufundi inatakiwa wajifunze kupitia kwa Young Africans. Kutokana na nini? Young Africans ni watu ambao wabunifu na wanajua kubuni jezi. Sio jezi hii tu, ni jezi za msimu wote, ni jezi kali. Jezi ya Young Africans, jezi ni nzuri na watu wengi wameisifia, mpaka watu wa Simba wameisifia hiyo jezi.
Si jezi zetu kali, jezi ya ligi kuu, jezi ya mashindano yaliyopita ya AFL na Champions League, jezi zetu si ni kali. Safari hii ndio ikatoa kitu kizuri. Hawa wanalalamika tu, oh, si jezi ya Simba siku tena. Wao hamna kilichobadilika. Wametoa tu game lile kwenye jezi, wametoa yale manyumba, wametoa sijui manyoya nyoya, wameweka sio wameweka nini madola dola safari hii. Hapo leo unatuambia oh, jezi ya Simba sio mbaya, sio kitu gani kitu gani. Jezi kali, jezi kali. Wewe angalia wachezaji wetu watambulisha pale ile jezi alovaa Moses Phiri nyekundu.
Naam, hiyo ni kuhusiana na utambulisho wa jezi za hizo timu kongwe hapa nchini. Kule Tabora, wakati timu ya Tabora United ikijiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu katika uwanja wake.